Kipindi hewani ni Afya ya Mwanao. Karibu sana mtazamaji wa NYTV, bado tunaendelea. Tulipata nafasi wakati uliopita kuongea na daktari, lakini leo tunaendelea tena. Kwa hiyo pale tulipoishia ndiko tunaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye hukuona unaweza kurudi nyuma kidogo ili uweze kuunganisha na hiki ambacho kinaendelea wakati huu. Lakini unaweza ukashare hii link yetu ili na watu wengine waweze kujifunza. Unaweza kutoa comment, unaweza kuuliza swali, na hapa hapa NYTV tutakupatia majibu yote. Mali ulisema kipindi kile kilichopita kwamba kuna umri wa ule wa kukoma hedhi unaweza ukasogea mpaka miaka 55. Sasa mimi ninachojua ndio unisaidie na umsaidie mtazamaji kwamba kuna ule umri wa kwamba kubeba ujauzito, kwamba tunashumu mtu anapokuwa amekoma hedhi kuna mahusiano yoyote na ubebaji wa mimba, au mtu anaweza akakoma hedhi na bado ikatokea akabeba mimba. Maana tumesikia kuna umri mtu huko kadhaa nchi za nje wapi tumesikia umri umeshasogea. Lakini pia ili kwa mwanaume nalo likoje? Kama mwanamke anakoma hedhi, anakoma ukomo wa kubeba mimba, kwa mwanaume na kwenye imekaje?
Hizo sasa kidogo inakuwa changamoto kwa sababu damu ya kawaida ni ya kawaida ambayo inatoka, siwezi kusema ni nyepesi sana au ni nzito.
Kuna ile nzito, yani unakuta mwingine anatoka paka bonge bonge, hana mimba, hajatoa mimba, lakini anakutana na hedhi ya namna hiyo.
Yes, sasa hao ndo wale ambao nilisema kuwa mtu mwingine anaweza akatoka damu nyingi sana. So unapopata damu nyingi sana na ile damu inavotoka, wengine huwa ina tendency ya kuganda. Kwa utakuta mtu anatoka damu nyingi sana, mwingine inaganda. Lakini hawa ni wengi ambao wanakuwa na hizo changamoto za mzunguko. Kwa mfano mtu ana shida labda let's say kuna ugonjwa tunasema adenomyosis. Hiyo ni kitaalamu, sasa kikawaida nashindwa kuelezea ni namna gani. Kwa watu kama hao wanakuwa na tabia ya kupata bleeding ambayo ni nyingi sana. Sasa ukielezea sana huko tunaweza tukaingia ndani zaidi, lakini kuna watu ambao wanapata bleeding ambayo ni nyingi, au kuna wale watu ambao wana shida ya uvimbe kwenye kizazi, nao pia wana tabia ya kupata bleeding ambayo ni nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana pia kwa kuna changamoto kadhaa ambazo zinaweza zikapelekea hiyo, lakini wengi ni hao wenye matatizo ya namna hiyo, ndio maana wanapata hizo period ambazo ni nyingi.
Na labda dokta, unakuta kuna mtu mwingine pengine anakuwa amemaliza period, amemaliza siku zake za hedhi, na labda alikuwa makini kwenye pedi hizo, amebadilisha hizo masaa 6 mpaka 8, lakini anapata miwasho. Hii sasa inakuwa inasababishwa na nini? Na hiyo kama ni infection inakuwa imetokana na kitu gani?
Sasa infection inawezekana kama mtu ambaye amezingatia kabisa mazingira yote ya hedhi salama, kupata miwasho kunaweza kuwa kuna sababu nyingi. Inawezekana ni pedi ulizotumia, wengine wanakuwa na allergy na hizi pedi, au inawezekana kweli kuna infection ambayo inawezekana baada ya kupata hedhi ndio imefanya nini, imeongezeka. Wengine wanakuwa kwenye kipindi cha hedhi wanapotumia zile pedi wanawasha, lakini baada ya kupata hedhi anakuwa hana shida yoyote. Kwa kitu cha msingi ni vizuri kwenda hospitali, kwa sababu kila mtu atakuwa na sababu yake. Kwa hiyo ni vizuri kwenda hospitali, kila mtu daktari akamwangalie kutokana na yeye anavyopata shida yake. Lakini huwezi kusema kwa ujumla kwa okay, kila mtu akimaliza hedhi akipata mwasho basi ni shida hii. Hapana.
Mtazamaji, na wewe unaruhusiwa kuweka swali lako. Mimi nimejaribu tu kuuliza maswali ya watu wengi ambao yamkini wanajiuliza kwenye akili zao, na kwa sehemu ambayo daktari ameongea naamini kabisa yako mambo ambayo umejifunza, lakini bado haufungwi. Tuma komenti yako, uliza swali lako huko Facebook, Instagram kote, ama hapa hapa YouTube channel yetu NYTV, na utapatiwa majibu. Bado tuko na Dr. Anna, japo tuko mwishoni mwishoni. Kwa hiyo unaweza ukatuma link kwa watu wengine unaowapenda, wanawake, mabinti, wakapata kitu cha kujifunza hapa. Dokta, tunatamani sasa utuambie vitu vya msingi vya kuzingatia. Vyote tu ambavyo unataka tuvijue, usafi na kila kitu. Tusaidie kidaktari, na naamini mtazamaji atakuwa amepata kitu kizuri.
Sasa vitu vya msingi vya kuzingatia wakati wa hedhi, kama nilivyosema mwanzo, kwa mtu wa kawaida ambaye anapata hedhi ya kawaida anatakiwa abadilishe pedi kuanzia masaa 6 mpaka masaa 8. Huo ni wakati tu wa kawaida wa kuweza kubadilisha pedi. Lakini kuna wale ambao wanatoka damu nyingi. Hasa hiyo inategemea na pia na comfortability ya mtu. Mwingine hawezi kukaa na pedi masaa 8 au masaa, anataka badilisha kabla ya hapo, huzuiwi. Kikubwa tunachotaka huyu mtu aweze kumaliza hedhi yake salama. Lakini pia katika uvaaji wa pedi tumeona sasa hivi kuna pedi za aina nyingi. Kuna hizi pedi za kawaida ambazo tunazitumia, ambazo niseme siku zimetengenezwa kama ni tuseme ni nylon, kitu kama hicho, ambazo tunazitumia ni za kawaida. Lakini siku hizi kwa kuna pedi pia zingine za vitambaa.
ambazo kuna watu ambao wakivaa hizi pedi za kawaida ambazo tumezizoea huwa wanawashwa au wanapata vitu kama allergy fulani. Kwa pia wao wanaweza wakanufaika kwa kutumia hizi pedi za kitambaa. Yapo makampuni mengi mazuri ambayo yanatengeneza hizo pedi. Lakini pia kuna kitu kingine tunaita tampons. Tampons ni kitu kidogo kama tuseme kama ni kipamba fulani kimetengenezwa, kina ukubwa kama labda wa hapa hivi, lakini kipo kirefu kama kidole. Kwa hiki pia mtu anaweza akatumia kama pedi, avai pedi ya kawaida, lakini anachukua kile kitampon na anakiingiza ukeni. Hicho nacho kinaweza kikamsaidia katika kuzuia hedhi isitoke. Lakini kikubwa zaidi huyo mtu anatakiwa akitoe kwa wakati, kwa sababu imetokea kuna watu kwa sababu haoni damu inatoka wanavisahau. Kinaweza kakauka akakisahau, matokeo yake mtu anashangaa, mbona anatoa harufu? Ndio hizo na harufu unazosema, mbona anatoa harufu, imekuwaje? Kumbe alisahau ile tampon kule ndani. Lakini pia kuna pedi zingine zimeanzishwa kwa sababu wataalamu wa mazingira pia wanaangalia kwa hizi pedi tunazovaa za kawaida, hizo ambazo sio za kufua, hizi za kawaida, kwa tunavyozivaa zinaharibu mazingira. Kwa unakwenda ukaitupe, je kule zinakwenda kutupa inakuwaje? Au wale watoto ambao wako mashuleni au wale ambao hawawezi kununua kila mwezi. Kwa hiyo zikatengenezwa pedi ambazo zipo kama kikombe. Sema sina hapa ile sample, lakini ile ipo kama kikombe hiki, kama kikombe kidogo. Kwa kile kikombe yule mtu ambaye anapata hedhi anaweza akakitumia akakiingiza huku ukeni. Ni kinajikunja, kipo kama sio kama bablish vile ilivyo, kinanyumbulika kidogo. Kwa unaweza ukakikunja ukakiingiza huku ukeni, kikakinga hedhi. Baada ya muda unaenda unakitoa, unakiosha, kama unavyo kadhaa unaweza ukabadilisha. Kwa hii imetengenezwa kwa kuangalia utunzaji wa mazingira, lakini pia kuangalia wale watu ambao hawawezi kununua pedi kila mwezi. Kuna maana akiwa nake na vikopo vyake vitatu, anaweza akavitumia hata miaka 10, anaviosha tu anaviweka sehemu salama. Kwa hiyo pia inasaidia kwa wale ambao watu kwenye mazingira magumu. Kwa hizo ni namna za hedhi ambazo mtu anaweza, namna za pedi ambazo binti au mwanamke anaweza akazitumia. Lakini kitu kingine cha msingi cha kuangalia ni kwamba kuna wale watu ambao wanapata kwa kawaida mtu anaweza akapata hedhi ndani ya siku nyingine, siku mbili, ni ndogo kabisa siku mbili, lakini mara nyingi inaenda mpaka siku 7. Na mara nyingi hedhi inavyoanza, kwa mfano ukianza siku ya kwanza ya pili, unategemea hii hedhi iwe inaenda inafanya nini? Inapungua. Kwa mtu yote ambaye ataenda hedhi zaidi ya siku 7, ina maana hiyo hedhi sio ya kawaida. Na akiona kuwa haipungui, ina maana hapo tayari anakuwa amepitiliza. Sasa kitu cha ajabu, unaweza kukuta mtu anakaa nyumbani anasema nimebleed leo siku ya 14. Sana sana wale ambao wanatumia uzazi wa mpango. Kwa mfano mtu alitumia uzazi wa mpango akaacha, wengi wanakuwa labda hawapati hedhi. Kwa anapokuwa anaacha akaja akapata hedhi, ukuta mwingine anakaa nyumbani anableed mwezi mzima, aende hospitali. Kwa sababu gani? Anamwambia haya, kwa sababu ulikuwa ubleed mwezi mzima, uchafu unatoka. Kwa hiyo wewe kaa tu nyumbani, hizo damu ni uchafu, unafanya nini? Unatoka. Matokeo yake anakuja hospitali, yupo tayari amepungukiwa damu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ukiona hedhi yote ambayo inatoka kwa namna hiyo, tafadhali wahi hospitalini, uende ukaangaliwe upate matibabu sahihi. Lakini pia swala lingine ambalo tumezungumzia hapa kuhusu maumivu kipindi cha hedhi. Ni kweli kuna watu wanapata maumivu makali sana kipindi cha hedhi. Kwa ukiona shida kama hiyo, usikae nyumbani, nenda kapata hata ushauri wa kitabibu kuwa ufanyaje ili hayo maumivu yafanye nini, yapungue. Kwa sababu hatuhitaji mtu apate, yani hedhi simfanye mtu ashindwe kuendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa sababu kuna watu ambao wanaenda maofisini, kuna watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ukilala nyumbani ina maana pia inaathiri hata ufanyaji kazi, inaathiri pia uchumi. Kwa hiyo pia ni vizuri kwenda hospitali ukapate ushauri wa kitabibu ili uweze kuwa na hedhi ambayo utaifurahia. Lakini pia ushauri mwingine, labda ushauri wa mwisho kwa kaka zetu, hasa wale mabinti ambao wako shuleni. Hedhi ni wanamke, nitumie jina kama hilo, kwa wanawake wengi wanaingia hedhi. Sasa hasa wale waliokuwa mashuleni, wengi wakiona binti ameingia hedhi au yupo hedhi amejichafua bahati mbaya, wanamcheka. Au mwingine ameshindwa kuja shule kwa ajili ya maumivu, wanafanya kama kituko, wanamcheka. Kwa kaka zetu wale ambao mna wadada, wale ambao huko mko mashuleni au hata wale ambao tuko ofisini, unapoona binti labda ametembea bahati mbaya, mwingine hakujua akajichafua, au bahati mbaya uko naye unafanya naye, upo naye kazini, siku anajisikia vibaya, anasikia maumivu makali sana, tujaribu kuwa support, kwa sababu hao ni sisi pia, kwa sababu atakuwa mke wako baadaye, labda ni dada yako, ni nani yako. Kwa tujitahidi kuwa support ili tusichukulie hedhi kama yani kama aibu. Yes, tuchukulie hedhi kama aibu, lakini tuchukue ni kitu cha kujivunia na sisi tuweze kwa support, kuwasaidia hawa wadada na wanawake.
Aya, asante sana dokta. Kabla hatujamaliza, labda katika kazi ambayo unafanya hasa kwenye masuala ya wanawake, labda kuna kisa chochote ambacho kidogo uliwahi kukutana nacho, yani mpaka ukasikia moyo umeuma, labda ilihusiana masuala ya hedhi au mwanamke alipata changamoto kwenye mimba, chochote tu kile ambacho ukaona kabisa hapa namhitaji Mungu.
Mimi kitu kikubwa sana ninahuzunika sana ninapoona mabinti hasa waliokuwa mashuleni. Nilipata dada mmoja ambaye yeye alikuwa shule kipindi hicho nilikuwa niko nafanya kazi Mwanza. Alikuwa ni binti ambaye yuko sekondari, alikuwa yuko na mama yake, lakini pia alikuwa na miaka kama 16, 17. Kwa alikuwa anaenda shule, sikujua sana mazingira yao sana ya huko nyumbani, lakini mama yake alikuwa ni mtu ambaye hashindi sana nyumbani kwa sababu alikuwa baba hayupo. Kwa mama alikuwa ni mtu ambaye wa kujishughulisha na nini. Kwa hiyo binti alikuwa anaenda shule, anarudi, kumbe kipindi hicho chote anatoka damu nyingi sana. Lakini anaogopa kusema kile kitu ambacho nilisema. Kwa nini mtu anaogopa kusema? Kwa sababu ataambiwa, he, kwa nini umetoa mimba? Kwa sababu anasema yeye ndo alikuwa anaona hivyo vitu vingi. Kila mtu ambaye anatoka damu nyingi anajua ni kwa sababu amefanya nini, ametoa mimba. Kwa hiyo yule binti alikuwa anaenda ana bleed hivyo hivyo, anajificha, hasemi. Kwa hiyo ikafika siku ameenda shule akazimia. Kwa baada ya kuzimia akaletwa hospitali, mtu ameanguka ghafla. Kwa kuja kupima damu anakuta damu iko mbili. Kwa akamsaidia pale, akaweza akatibiwa, akaamka. Kwa baada ya kuamka akaulizwa, vipi, imekuwaje, kwa nini umekaa muda wote? Akasema nilikuwa naogopa kusema kwa sababu najua mtu ambaye ana bleed hivi ataambiwa ametoa mimba. Kwa hiyo mimi sikutaka yeye kuambiwa, najua sikufanya hivyo, lakini je, ni nani ambaye ataniamini? Kwa kitu kile kwa kweli mimi kilinihuzunisha sana. Nikaona kuwa kwa nini mtu aende, kwa nini tunakuwa tuseme unyanyapaa, ni kama mtu anakuwa ananyanyapaliwa. Kwa ukisema hivi basi mtu ameshajiwekea kitu chake. Kwa hiyo inawafanya watoto wengi wanashindwa kuongea. Kwa kitu kama hichi, kwa mimi nilianza kufanya program pale, nilienda kuna shule nilienda nikaongea. Kwa baada ya kuondoka kule nilipita kwenye shule kadhaa kwenda kuongea na wale mamatroni, lakini pia na wanafunzi, kuwaelezea kwa wakiona hiyo changamoto basi wasikae tu nyumbani au wasikae kimya, waongee na wale labda walezi wa mashuleni, matroni, wawe wazi, wawe karibu na hawa mabinti ili waweze kufanya nini, kuongea ili kupunguza ule unyanyapaa katika hedhi.
Mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana sana kwa sababu naamini umetufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha afya ya mwanao, na hapa umeweza kumsikiza Dr. Anna ameongea vizuri mambo mengi, na haya ni changamoto ambazo tunakutana nazo mabinti, wanawake, lakini pia amegusia kwa upande wa wanaume kwamba watoe support kwa dada au marafiki wanaowaona mashule wamepata na hizo changamoto au maofisini pia. Kwa mimi nikushukuru sana kwa kuacha mambo yako na kubaki na NYTV na kuhakikisha kabisa kwamba tunaanza pamoja na tunamaliza. Mimi nimefika mwisho kabisa wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Acha comment yako, like yako, lakini pia share. Na wewe ambaye ndio kwanza umeingia, pengine haujasubscribe YouTube channel yetu, unaweza ukafanya hivyo. NYTV, kituo bora cha matangazo, na hii ni Afya ya Mwanao. Nikutakia wakati mzuri, tutaonana tena wakati mwingine. Kwa heri.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.